Uzima. Fungua kitabu cha Yohana, Injili ya Yohana Mtakatifu, sura ile ya kwanza mstari wa 4. Yohana Mtakatifu sura ya kwanza mstari wa 4.
Yohana sura ya kwanza mstari wa 4.
Ndiyo. Ndiyo.
Ndani yake ndimo ulimokuwa uzima, nao ule uzima ulikuwa nuru ya watu.
Ndiyo. Nenda wa 5.
Mstari wa 5.
Ndiyo.
Nayo nuru yang'aa gizani, wala giza halikuiweza.
Haleluya. Biblia inasema Yohana ni kati ya mitume, ni kati ya watu waliokuelezea Yesu kuwa ni Mungu. Ukisoma Injili ya Yohana imejikita katika kumwelezea Yesu kama Mungu. Inawaelezea Wayahudi ya kwamba huyu Yesu huyu ni Mungu mwenyewe. Maana kuna baadhi ya Wayahudi wanaamini Yesu bado hajaja. Yaani kule ambako Ukristo umeanzia, kuna wengine wanaamini ya kwamba Yesu bado hajaja. Wanasubiri atakapokuja mara ya pili ndio wanaamini kwamba Masihi amekuja. Kwa hiyo Yohana anawaambia ya kwamba ule mstari wa 4, ndani yake ndimo huyu Yesu, ndimo ndani yake ndimo ulimokuwa uzima, nao uzima ule, na uzima ulikuwa nuru ya watu. Kwa hiyo ndani ya Yesu kuna uzima. Unajua Agano Jipya Mungu alijifunua kama Mungu Baba kwa kiasi kikubwa. Alijifunua kama Mungu Baba. Kwa hiyo wale manabii waliokuwa wanaonyeshwa, maana karama iliyokuwa inatenda kazi kwa kiasi kikubwa ilikuwa ni unabii katika Agano la Kale. Kwa hiyo Mungu alijifungua kama Mungu Baba, alikuwa anawavuvia manabii kwa Roho Mtakatifu kutoa unabii juu ya jambo fulani na kwa sababu yake Mungu. Kwa hiyo alikuwa anawavuvia pale ambapo wanahitaji wasikie jambo fulani. Katika kipindi cha Agano Jipya Mungu amejifunua kama mwana, kama Yesu. Na baada ya Yesu kuondoka, katika kipindi chetu Mungu anajifunua zaidi kama Roho Mtakatifu. Maana Yesu alikuja akaondoka akarudi kwa Baba, lakini akasema ninawaachia Roho Mtakatifu. Kwa hiyo wakati Yohana anazungumza ni kile kipindi ambacho Mungu anajifunua zaidi kama Yesu au kama mwana. Anawaambia ndani yake yeye, ndani ya Yesu uliyemwamini kunao uzima. Uzima wa kiroho na uzima wa kimwili upo ndani ya Yesu. Uzima wa kiroho na uzima wa kimwili upo ndani ya Yesu. Ukisoma kitabu cha Mwanzo sura ile ya 2 mstari wa 7, kitabu cha Mwanzo sura ya 2 mstari wa 7,
Mwanzo 2 mstari wa 7, Biblia inasema, Bwana Mungu akamfanya mtu kwa mavumbi ya ardhi, akampulizia puani pumzi ya uhai, mtu akawa nafsi hai.
ndio. Bwana Mungu akampulizia mtu pumzi, mtu akawa nafsi iliyo hai. Ina maana bila pumzi ya Mungu hakuna uhai, hakuna uzima. Kama Mungu asingepuliza pumzi yake katika yale mavumbi aliyoyafanya akamtengeneza mwanadamu, mwanadamu asingekuwa hai. Kwa hiyo tunamuita mwanadamu ni hai kwa sababu ya Mungu, kwa sababu ya pumzi ya Mungu aliyopuliza ndani yake. Ndiyo maana mwanadamu akawa hai.
Kwa hiyo uzima wa kimwili unamtegemea sana Mungu. Sio unamtegemea sana, unamtegemea Mungu kwa kiasi cha 100%. Na ndio maana pengine watu wanakushangaa, hivi huyu mbona hatupishani naye kwenye korido sana za hospitalini? Hivi mbona kuna watu kila mwezi yeye ni kulazwa? Mbona lakini huyu afya yake ni nzuri, lakini tunaishi mazingira haya haya. Kama ni mbu, ni huyu mbu anayemng'ata huyu, huyo huyo anayekung'ata huyu, lakini mbona huyu haumwi? Mbona afya yake mbona iko vizuri? Uzima anatoa Mungu. Kwa hiyo tunapomwamini Mungu, tunapoendelea kumtegemea Mungu, tunapoendelea kumtii Mungu, uzima unaachiliwa ndani yetu, uzima wa kimwili na uzima wa kiroho, lakini zaidi ni uzima wa kiroho, kwa sababu uzima wa kiroho ndio ambao unatengeneza uzima wa kimwili. Kiroho ukiwa hauko sawa, tunategemea kimwili pia kutakuwa kuna kasoro. Kwa hiyo ni vitu vinavyotegemeana. Mungu anamtumia mwanadamu kwa sababu Mungu ni roho. Mungu hana mwili. Mungu ni roho. Anamtumia mwanadamu ambaye ni mimi na wewe ili aweze kutimiza mapenzi yake hapa duniani. Kwa hiyo roho inaitegemea mwili. Ulimwengu wa roho unautegemea mwili wako kukubali kile ambacho kinachotoka rohoni, kile ambacho Roho Mtakatifu anasema, kile ambacho Mungu anasema. Ukikitii ukakiweka katika matendo, kinazaa matunda. Kwa hiyo vinategemeana, lakini zaidi ni uzima wa kiroho. Biblia inasema ya kwamba yeye Mungu ni shina, lakini sisi ni matawi. Ndani yake tunaishi, tunaenenda na kuwa na uhai wetu. Kwa hiyo kama Mungu ni shina na sisi ni matawi, maana yake ukiondoa shina hakuna tawi. Tawi linaondoka, linakufa. Kwa hiyo chanzo cha uhai, chanzo cha uzima wetu ni huyu Mungu. Tunapoendelea kujiungamanisha na Mungu, tunapoendelea kumfanyia Mungu ibada ya kweli, tunapoendelea kumtii Mungu, tunapoendelea kufanya mapenzi ya Mungu, tunapoendelea kuwa na utii, ndivyo ambavyo Mungu anajifunua katika maisha yetu. Kwa hiyo uzima uko kwa Mungu. Unajua, kuna muda mwingine huwa tunadhani ya kwamba ni kama vile tuna haki na uzima tulionao, kwa sababu muda mwingine unaweza ukawa kila unachokihitaji unakipata. Ukitaka nyama unaenda dukani, unaenda bucha, unanunua. Ukitaka chochote unachokihitaji cha msingi unalipata, pengine kwa sababu una hela ya kuweza kununua kila ambacho unakihitaji. Kwa hiyo kuna muda mwingine tunahisi ya kwamba ni kama tuna haki fulani hivi ya uzima tulionao. Tuna haki. Unaweza ukaenda ibadani ukajisikia leo nisiende, hata nikikata miezi 6 ni sawa, kwa sababu unahisi ya kwamba uzima uko katika pesa ambayo unaitumia pengine kununua mahitaji yako yanayoweza kukusitiri kwa muda fulani. Kwa hiyo tunajisahau, tunadhani ya kwamba Mungu ni wa ziada, lakini Mungu akiamua tu kusema kwamba hii pumzi nilizungumzia kwa huyu mwanadamu, Sasa ngoja niondoe hata kwa dakika 5. Hakuna uzima, hakuna uhai, hakuna uzima tena, hakuna uzima tena. Kwa sababu gani? Mwenye uzima alifanya nini? Haijalishi una mageti umeweka mbwa, umeweka walinzi, lakini mwenye uzima akiamua kuchukua, anakuchukua, anakuchukua. Kuna watu wamechukuliwa wakiwa safarini, wako kwenye basi, wanaendesha gari. Jamani, tulisikia hiyo habari, kuna dereva mmoja alifariki akiwa anaendesha gari. Ni kitu ambacho kipo kabisa, lakini mwenye uzima amechukua. Kwa hiyo kimsingi, kila siku unapoamka asubuhi ukajiona uko vizuri, mshukuru Mungu, kwa sababu yeye ndiye anayetoa uhai. Hakuna kazi kubwa ambayo umefanya ambayo ikamshawishi Mungu kwamba uendelee. Tena kuna sehemu kwenye Biblia inasema uzima ni kipawa. Kipawa. Hebu moja tusome hapo uone. Warumi 6 mstari wa 23. Warumi 6:23. Warumi sura ya 6.
Warumi 6:23 yeye inasema, kwa maana mshahara wa dhambi ni mauti, bali karama ya Mungu ni uzima wa milele katika Kristo Yesu Bwana wetu.
Ndiyo. Ndiyo. Bali karama ya Mungu ni nini? Na uzima wa nini? Unaendelea pale, uzima ni kipawa. Ni karama. Ni kama vile wewe ambavyo unaweza ukapewa uinjilisti, ndio? Roho Mtakatifu anagawa vipawa kulingana na anavyotaka. Ni vile kama unaweza kupewa uchungaji na Roho Mtakatifu, ni vile kama unaweza kupewa unabii. Ni kipawa, ni karama. Yesu asifiwe sana. Haleluya, watumishi wa Mungu. Kwa hiyo mnapozungumzia uzima wa kimwili na uzima wa kiroho, uko kwa Mungu mwenyewe. Maana yake ni nini? Ninaendelea kukutia moyo ya kwamba mahali ulipo ni mahali sahihi kujiungamanisha na Mungu. Nje ya Mungu chochote kinaweza kukutokea, lakini ukiwa ndani ya Mungu, Mungu ameahidi kuwa pamoja na wewe. Biblia inasema katika Zaburi ya kwamba nijapopita katika bonde la mauti sitaogopa, gongo lako na fimbo yako vyanifariji, vyaniongoza. Kwa hiyo maana yake ni kwamba kuwa na uzima haimaanishi hautapitia magumu, haimaanishi kwamba hautaumwa kabisa mahututi, ila utakapopitia hayo, Bwana atakuwa na wewe, anakushika mkono, anaenda na wewe, anakuvusha. Na ndio maana ajali ambayo imewaua wengine, wewe haijakuwa. Yaani sehemu ile ile ambapo magari yamegongana pengine dakika mbili zilizopita, lakini wewe umepita hapo hapo na haujali. Kwa sababu gani? Bwana yuko pamoja na wewe, anakuongoza katika bonde la mauti, katika misukosuko, katika hali ngumu ya maisha. Bwana anakuwa pamoja na wewe kuhakikisha huyu ni mtoto wangu wa agano. Unajua maana ya mtoto wa agano? Agano.
Mungu analiangalia sana agano. Agano la Ibrahim ambalo Mungu aliingia na Ibrahim ni kwamba Ibrahim aliambiwa atakuwa baba wa mataifa. Atakuwa baba wa mataifa. Na sisi tumeingizwa katika agano la Ibrahim katika Kristo Yesu. Tunapomwamini Yesu, zile baraka zote ambazo Ibrahimu aliahidiwa na sisi tunazipata, kwa sababu tunaingia kwa kupitia Kristo Yesu. Kwa hiyo unapopitia magumu, cha msingi uko unasimama katika ile kweli, katika ule utii, umeokoka vizuri sawasawa, unamjua Mungu vizuri huyu unayemtumikia. Agano lake haliwezi likakuacha upotee, litakufuata, litakufuata mpaka likutoe katika upotevu na kurudisha katika neema yake. Ndio maana tunamuona Yona. Yona alipewa jukumu la kwenda kuhubiri mji wa Ninawi. Alipewa jukumu na hakukataa tu kwa sababu alikataa. Kuna mambo yaliyomfanya akatae kwenda Ninawi. Yapo mambo, usidhani alikataa tu kikawaida kawaida, lakini neema ya Mungu ilimfuata popote alipokuwa. Kwa sababu gani? Ni mtoto wa agano. Agano la Mungu ni agano ambalo Mungu siku zote analiangalia ili aweze kututendea yale tunayohitaji. Kwa hiyo tunatembea katika agano, na uzima tulio nao ni uzima ambao uko katika agano. Kwa hiyo ndugu zangu, ninachosema uzima huu wa kiroho, wa kimwili ni kitu cha thamani sana mbele za Mungu. Ndugu zangu, Mungu hawezi kumtumia marehemu kufanya kazi yake, si ndio? Hawezi, haitatokea. Mungu anamtumia wewe na mimi kwa sababu tuna miili na tumekubali kuitika ule wito ambao Mungu ameweka ndani yetu. Ndio maana tunamtumikia Mungu. Kwa hiyo Mungu anaona uzima wa mtu ni kitu cha thamani, cha thamani, cha thamani, yaani sijui nikilinganishe na kitu gani. Yaani sina kitu cha kukilinganisha na uzima huu. Yesu alitufia msalabani. Biblia inasema alijitoa nafsi yake kuwa fidia ya wengi. Alijitoa nafsi yake. Biblia nyingine ukisoma vizuri kwenye tafsiri nyingine anasema alitoa uzima wake ili awe fidia ya wengi. Na kwa kupitia ule uzima ambao Yesu alitoa au nafsi ambayo Yesu alitoa, mimi na wewe tuko mahali hapa. Hakuna wanaume mwingine ambaye atakuja kutokea akakufia wewe akakuokoa zaidi ya Yesu. Hakuna. Hata mzazi wako, hata mke wako. So tunadanganyana kipindi hicho cha uchumba. Ah, bwana wewe, yaani mimi bila wewe, yaani maisha hamna. Wewe unaweza ukamtia Uzima ni kitu cha thamani sana mbele za Mungu. Na ndio maana Mungu anatamani tuzitumie nguvu zetu kwa kazi ya Mungu zaidi.
Amen.
Unapokosea, vile nimefurahi, nimeona watu wametumia nguvu zao, wameingiza kifusi cha mchanga kanisani. Sasa usipoitumia nguvu yako kwa ajili ya huyo aliyekupa uzima, unataka kutumia nguvu yako kwa ajili ya Mungu? Kama sio shughuli ya kumuingizia kipato, sawa, wengine wamebana na shughuli mbalimbali maofisini na nini, sawa, lakini unapopata muda wa kanisani, njoo utumikie Mungu, fanya. Si kila muda utakuwa busy. Hapana, kuna muda una nafasi, una fedha yako, pengine hauna fedha, lakini una muda, una nguvu, Mungu amekujalia misuli. Fanya kazi ya Mungu, kwa sababu aliyekupa uzima anauthamini sana huo uzima aliokupa, anauthamini sana huo uzima aliokupa. Kama hautumii kwa mambo ya kimungu huo uzima, yaani jibu lake ni kwamba unautumia kwa upande wa pili. Yaani ndivyo hivyo. Kama hautumii kwa Mungu, maana yake unautumia katika upande wa pili. Ndugu yangu, sio rahisi mtu kujitoa nafsi yake, kutoa uzima wake kwa ajili yako. Sio rahisi. Sio rahisi mtu kukubali kuteswa, kutemewa mate, kupigwa na misumari, kucharazwa na viboko, mpaka roho inaondoka, eti kwa ajili yetu mimi na wewe. Sio kitu rahisi, thamani yake haielezeki. Na ndio maana tunasema thamani ya wokovu ni msalaba. Thamani ya wokovu ni msalaba. Na ndio maana hatupendi kuona hata mmoja akipotea. Hatupendi. Wachungaji wanaelewa, hawatamani kuona hata kundi mmoja wa kondoo katika kundi lake anapotea. Ni huzuni. Kwa sababu gani? Kuna yule ambaye alimnunua yule mtu kwa uhai wake, kwa uzima wake. Biblia inasema akajitoa nafsi yake kuwa fidia ya wengi. Yaani tulistahili kufa, tulistahili adhabu, tulistahili laana, tulistahili kuteswa na shetani, lakini kuna mtu mmoja akasema kwamba Baba, niko mahali hapa, naomba. Wengine wanaogopa hata kusema mbele za watu nimeokoka, lakini hawajui ile thamani ya yule mtu aliyemuokoa. Hawajui. Wangejua thamani ya huu uzima tunaozungumza, wangetembea kifua mbele, kwa sababu wanajua wanayemwamini. Biblia inasema uzima wa milele. Maana yake kuwa uzima unaanzia hapa duniani na baada ya kuondoka hapa duniani. Unaona hiyo ilivyokuwa raha hiyo. Yaani huo uzima wa milele unauanza ukiwa hapa hapa duniani. Yohana 17 mstari wa 3. Yohana sura ya 17 mstari wa 3. Karibu msomaji wangu. Yohana sura ya 17 mstari wa 3.
Yohana 17 mstari wa 3.
Ndiyo.
Inasema, na uzima wa milele ndio huu, wakujue wewe pekee wa kweli, wewe Mungu pekee wa kweli, na Yesu Kristo aliyemtuma.
Ndiyo. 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 Anasema na uzima wa milele ndio huu, wa kujua wewe Mungu wa pekee wa kweli na Yesu Kristo uliyemtuma. Kwa hiyo kumbe unapomjua Yesu, unajua kumjua na kumfahamu ni vitu viwili tofauti, ndio? Mtu akisema namfahamu fulani, alafu mwingine akisema mimi namjua fulani, ni vitu viwili tofauti, ndio? Kumfahamu unamfahamu kwa juu, kwa juu juu, kwamba mimi namfahamu Mchungaji Yohana, namfahamu, mrefu, anapenda kuvaa nguo fulani za aina fulani, sawa, huyo anamfahamu. Lakini mtu anayemjua atakupa vitu vingine vya ndani zaidi, kwa sababu anamjua. Sasa Yohana anasema tena, na uzima wa milele ndio huu, wakujue wewe, wakujue. Anasema na uzima wa milele ndio huu, wakujue wewe Mungu wa pekee wa kweli na Yesu Kristo uliyemtuma. Wakujue wewe, huo ndio uzima huo. Wakujue wewe, huo ndio uzima. Wakujue wewe, walijue neno lako, walitafakari neno lako, walitii neno lako. Mchungaji hapo wakati anaomba nikafurahi sana, akataja mstari mmoja, yule mwanamke Msamaria katika ile Yohana 4, anaenda kwa Yesu, anamuomba maji, anamwambia laiti kama ungemjua mimi ndiye maji ya uzima. Laiti kama ungemjua ya kwamba atakaye kunywa maji haya hataona kiu tena. Uzima wa milele. Mahali pengine wakati wa Pasaka Yesu amekaa na wanafunzi wake wanakula Pasaka, anatoa ile divai, anasema kunyweni, hii ni damu yangu. Alafu anasema mkate huu kuleni, huu ni mwili wangu, ifanyike kumbukumbu. Mkate ni mwili, anasema kuleni huu mkate, maana kula huu uzima wangu, mwili wangu, kuleni huu mwili wangu. Kwa sababu tumemwamini Yesu, kwa sababu tumeokoka, Yesu yuko ndani yetu. Ule uzima aliobeba Yesu uko ndani yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo nje ya Yesu hakuna uzima. Kwa hiyo unaweza ukaishi lakini hauna uzima wa kiroho. Kama haujaokoka, kama haujaamua kumtii huyu Mungu, kuweka imani kwa Mungu na kufuata yale anayosema, maana yake bado haujapata huu uzoefu wa uzima wa milele ambao tunazungumzia, haujapata. Kwa hiyo uzima wa milele ni wanafananisha na ile wakati wa bustani ya Eden, wakati Adamu anaishi katika ile bustani ya Eden, kulikuwa hakuna kifo kabla ya kutenda dhambi. Walikuwa hawajui kuhusu kifo, hawajui kuhusu magonjwa, hawajui chochote, hawajui kuhusu uhitaji. Wao walichojua wanamwamini Mungu, tayari ameandaa mazingira. Na ndio maana Mungu alianza kutengeneza mazingira kwanza, ndipo akamweka mwanadamu. Kwa hiyo alimwekea mahitaji yake yote. Kwa hiyo wakati Adam pale anasema, Biblia inasema wakati wa zama za jioni Mungu alikuwa anashuka anazungumza nao. Kwa walikuwa na mahusiano. Na kwa kiasi kikubwa katika Agano la Kale Uzima ulikuwa unazungumzwa kama mahusiano ya mtu na Mungu wake. Huo ndio ulikuwa unatamkwa kama uzima. Na ndio maana wakiasi, ilikuwa wana wa Israeli wakiasi wanajificha, wanasema hivi hivi hivi, huyu baba atatushughulikia. Kwa nini tumemwasi? Huyu ambaye ametupa uzima atatushughulikia kwa sababu tumemwasi. Kwa walikuwa wanajificha, wanajitenga, wanarudi kwenye toba ili Mungu aendelee kuwa pamoja nao. Kwa hiyo katika Agano la Kale mara nyingi ukisikia neno uzima, walikuwa wanamaanisha mahusiano kati ya mtu na Mungu, maana Mungu alijifunua kama Mungu Baba zaidi. Katika Agano Jipya unapozungumza uzima, unamzungumzia mtu na Yesu, au Yesu anaitwa kwa lugha nyingine ni mpatanishi, msuluhishi, mpatanishi. Kwa hiyo ule uhusiano kati ya mtu na Yesu ulikuwa unatamkwa kama uzima, na ndio maana Yohana 17 anasema hivi, hiyo mstari wa 3, ya kwamba na uzima wa milele ndio huu, wakujue wewe Mungu na Yesu Kristo uliyemtuma. Kwa hiyo uzima wa milele ulikuwa unafananishwa na mahusiano kati ya mtu na Yesu ambaye ni mpatanishi, msuluhishi. Alikuja kutupatanisha na Mungu, uzima wa milele. Kwa hiyo kila anayemfuata Yesu, kila anayempokea huyu Yesu, kila ambaye anamtii huyu Yesu, maana kumpokea Yesu na kumtii Yesu ni vitu viwili tofauti. Unaweza ukawa umeokoka lakini bado hautembei katika njia sawasawa za neno la Mungu. Kitabu cha Yoshua sura ile ya kwanza mstari wa 8, Mungu anaongea na Yoshua, anasema ya kwamba kitabu hiki kisiondoke kinywani mwako, bali yatafakari haya maneno mchana na usiku, maana huo ndio uzima wako. Tafakari hayo maneno. Yeah? Napenda sana mzee wa kanisa hapo wakati wa kwaya anaimba, anaonyesha Biblia, anacheza. Yeah? Jamani, huo ndio uzima. Sisi tunaelewa? Ndio uzima huo. Wamjue Yesu. Yesu ni nani? Yesu ni neno. Yohana ile 1 anakwambia nao nini? Neno alitoka kwa Baba, si ndio? Alitoka kwa Mungu. Yesu ndio huyo neno. Yoshua anaambiwa kwamba mtafakari huyo mchana na usiku, alafu ndipo sasa mtakuwa na huo uzima. Unajua Yoshua alikabidhiwa kundi wakati bado, yaani ndio wanaelekea kuipokea ile Kanaani. Wameshavuka mto Yordani, wanaelekea Kanaani. Musa amekufa katika milima. Yoshua amepewa sasa, haya, ongoza hawa watu wangu waifikie nchi ya Kanaani. Na usidhani nchi ya Kanaani kulikuwa hakuna watu, kulikuwa kuna watu. Unaambiwa ukaimiliki sehemu ambapo kuna watu. Kiakili inaweza inagoma, lakini kimungu, kiroho inawezekana. Kwa hiyo Yoshua anaambiwa maneno haya, anaambiwa kitabu hiki cha Torati, neno la Mungu lisiondoke kinywani mwako. Maana yake kabla hujatenda neno, kabla hujamjibu mtu, kabla hujafanya lolote, tafakari, je, kinaendana na neno la Mungu? Ukiona hakiendani na neno la Mungu, acha. Ndio kutii kwenyewe. Kutii kuna gharama.
Kuna vitu vingine unavipenda lakini unalazimika kuviacha kwa sababu ya utii. Si ndio? Ulitamani muda huu pengine uwe kwenye shuka na hii baridi, yaani kilala hapa. Lakini umeacha shuka, uko hapo unamwabudu Mungu. Kuna gharama. Kuna gharama. Wakati wengine wako huko kwenye mambo yao ya ajabu ajabu, wako baa wanalewa, wako kwenye madisko wanalewa, lakini wewe unasema hapana, lazima niingie nyumbani mwa Bwana, lazima niabudu. Ni gharama, kutii ni gharama. Kwa hiyo uzima wa milele. Unajua uzima wa milele ni nini? Uzima wa milele ni kuishi kwa kuongozwa na Mungu. Ni kuishi kwa kuongozwa na Mungu. Ni kuishi kwa kuongozwa na Mungu. Unakuwa unajua unapoelekea. Unajua unapoelekea. Ni tofauti na mtu ambaye hajui anapoelekea. Mtu mmoja anasema kwamba mtu asiyejua anapoelekea, kila njia ni sawa mbele yake. Mtu asiyejua mahali anapoelekea, kila njia ni sawa mbele zake. Lakini mtu anayejua anapoelekea, si kila njia ni sawa machoni pake. Maana anajua mimi naelekea Maswa, sasa huku nanipeleka wapi? Hii sio njia, nataka niende huku. Unajua. Kwa hiyo unapojua ile kweli, unapojua maisha yako, unapoyajua na unapokubali yaongozwe na Yesu, unapokubali kutengenezwa, kufinyangwa na huyu Yesu, maana yake unaishi yale maisha ya uzima wa milele ukiwa hapa hapa duniani kabla hata ya kwenda mbinguni. Kwa hiyo unafaidi hapa duniani na unafaidi kule mbinguni. Maisha ya uzima wa milele. Biblia inasema kwamba uzima wa milele ndio huu wa kujua wewe Yesu, wa kujua wewe Mungu na Yesu ndiye mtume. Kwa hiyo kigezo cha kuwa na uzima wa milele ni nini? Ni kuokoka. Ni kuokoka. Unatamani uzima wa milele, lazima umkubali Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Uokoke wewe mwenyewe, sio kwa kusemewa na mtu. Wewe mwenyewe uamue moyoni uokoke. Ukishaokoka unaishi sasa maisha yale ya wokovu, ndio unaingia sasa kutii. Utii unaingia katika kuokoka hapa. Hebu soma Yohana sura 20 mstari wa 31. Yohana sura 20 mstari wa 31. Anasema, karibu karibu.
Yohana 20 na ile mstari wa 31.
Ndiyo.
Lakini hizi zimeandikwa ili mpate kuamini ya kwamba Yesu ndiye Kristo mwana wa Mungu, na kwa kuamini muwe na uzima kwa jina lake.
Anasema hivi, lakini hizi zimeandikwa ili mpate kuamini ya kwamba Yesu ndiye Kristo mwana wa Mungu, na kuamini. Ukishaamini sasa, inaendelea pale, anasema na kuamini muwe na uzima kwa jina lake. Bwana Yesu asifiwe.
Ukishaamini uwe na uzima katika jina lake. Unapookoka unamwamini Yesu, unakuwa na uzima katika jina la Yesu, unakuwa na uzima. Kwa kigezo cha kwanza ni kuokoka, ambacho wengi wetu tumefanya hivyo, lakini inafuata kigezo cha pili, kutii. Je, uko tayari kutii? Uko tayari kujitenga na ulimwengu? Naposema kujitenga na ulimwengu, simaanishi kuto kushirikiana na wanaulimwengu. Sawa jamaa? Hawa ni watu wameumbwa na Mungu na tunatamani tuwavute kanisani nao waokoke, si ndio? Kwa lazima tutashirikiana nao, lakini sisi tunakuwa na mipaka. Wakitukaribisha kwa nani? Baridi kidogo, si ndio? Mimi nakunywa maji. Kunywa maji sawa. Bwana vipi? Hii passport nini? Sport vipi? Nitapata juisi, nitapata juisi. Sawa. Kwa hiyo tunashirikiana nao. Kujitenga na ulimwengu ni kuukana huu mwili na matamanio yake, kuuvua utu wa kale, kuuvua ile hali ya dhambi, ndio kujitenga, ndio kutii kwenyewe. Yohana sura ya 8 mstari wa 12. Najua sisi walimu tunapenda kila kipengele tunaweka mstari. Sasa wengine huwa hawapendi.
8:12.
Ndio.
Inasema,
Ndio.
basi Yesu akawaambia tena akasema, mimi ndimi nuru ya ulimwengu, yeye anifuataye hatakwenda gizani kamwe, bali atakuwa na nuru ya uzima.
Basi Yesu akawaambia tena akasema, mimi ndimi nuru ya ulimwengu, yeye anifuataye hatakwenda gizani kamwe, bali atakuwa na nuru ya uzima. Kwa hiyo ukishaokoka unatakiwa umfuate Yesu, ndio hivyo? Ukishaokoka unamfuata. Sasa unajua mtu anayemfuata anategemea yule anayemuongoza njia. Sawa? Ukiwa unanifuata mimi nikapata kona hivi, alafu wewe ukaamua uende kule, hivi umenifuata? Kwa hiyo anayemfuata Yesu maana yake anaangalia Yesu anaelekea wapi, anaangalia njia za Yesu, anaangalia maisha ya Yesu alipokuwa hapa duniani. Maana yeye ndio kielelezo chetu, ndio kielelezo bora. Kwa hiyo tunapomfuata Yesu tunasema, Biblia inasema kwamba tunakuwa na nuru, hatutaingia gizani, tunakuwa na nuru. Unajua katika Biblia neno uzima na nuru vina mara nyingi vimetokea vikiwa pamoja, na neno giza na mauti vimetokea vikiwa pamoja. Mara nyingi unaposoma Biblia ukiona uzima kuna nuru, ukiona mauti kuna giza. Kwa hiyo vitu viwili vinatofautiana. Kwa hiyo anasema tunapomfuata Yesu tunatembea katika nuru, lakini kumfuata Yesu kuna gharama. Gharama yake ni nini? Ni kutii. Akipita huku, hata kama kuna miba, na wewe unamfuata, lakini una imani ya kwamba tutakapotokezea tutakutokezea sehemu salama. Unakuwa na tumaini.
Unakuwa na tumaini ndani yako ya kwamba ninapoelekea ni salama. Kwa hiyo hiyo ndio gharama, ni kutii. Na pale tunapoanguka yatupasa tuwe watu wa toba. Watu wa toba. Mungu anapendezwa na moyo wa toba, moyo wa kunyenyekea. Sisi ni wanadamu. Unajua ukiacha kumtumikia Mungu, sisi ni wanadamu. Tuna miili ya nyama. Kuna muda tunawaza vibaya, kuna muda tunatenda vibaya. Lazima tuwe watu wa toba. Unajua kuna watu wengine wanaamini kwa sababu huyu kwa sababu ni mtumishi wa Mungu, huyu hawezi kukosea kabisa, huyu mtumishi wa Mungu kabisa. Mungu anamtumia, ananena kwa lugha, wewe akosee. Hamna bwana. Hamna, ni mwanadamu. Ni mwanadamu. Ni kama Yesu alikuwa mwanadamu kama sisi, alizaliwa, akala, akajifunza, akaenda shule kama sisi. Ukitaka kumwelewa Yesu kama mwanadamu, soma zaidi kitabu cha Luka. Luka kinamuelezea Yesu kama mwanadamu kwa sababu Luka alikuwa ni daktari. Luka alikuwa na taaluma ya udaktari. Kwa hiyo alikuwa anamuelezea Yesu kwa taaluma ya kidaktari. Anamuelezea Yesu kama mwanadamu kabisa, mimi na wewe. Kuna muda alisikia hasira. Unaelewa? Wakati anaenda hekaluni pale anakuta watu wamepanga nini, wanauza njiwa, sijui wanauza kondoo. Alishikwa na hasira kama mimi na wewe tunavyoshikwa na hasira. Sema, kwa nini nyumba ya baba yangu mnaifanya kuwa pango la wanyang'anyi? Alikuwa kizaazaa. Fungua, fungua kondoo, fungua ng'ombe, fungua nini? Ndio nilikuwa nawaza hivyo wale watu waliokuwa ndio mfuko yao yuko pale. Hivyo walikuwa wanamwangaliaje? Unajua mtu anaweza kama sijui nikurukie. Mfanyaje? Mkate kama unajua kondoo nilipowatoa na hapo nawafungulia. Kwa hiyo alikuwa ni mwanadamu, alihisi hasira, alihisi huruma, aliwahurumia watu. Kwa hiyo tunapomfuata Yesu kama kielelezo, inamaanisha anatupa mfano kwamba kama mimi niliweza na nyinyi mnaweza. Kama mimi nilipitia haya, Wakina Yohana walikatwa na msumeno, kichwa chini miguu juu. Sijui Yohana, sijui Petro. Naelewa hiyo? Yaani msumeno unapita ukiwa wewe umegeuzwa miguu juu, kichwa chini. Msumeno unapita unaanzia juu na kutenganisha. Kwa hiyo gharama tunayotakiwa ni kutii, na tunapotii, tunapokosea tunaingia kwenye toba. Kwenye kutii nimeshatoa hapo huo mstari Yohana 8:12. Kwenye toba Matendo 11:18. Matendo 11:18.
Matendo 11:18, Biblia inasema, waliposikia maneno haya wakanyamaza, wakamtukuza Mungu wakisema, basi Mungu amewajalia hata mataifa nao toba iletao uzima.
Waliposikia maneno haya wakanyamaza, Wakamtukuza Mungu wakisema, basi Mungu amewajalia hata mataifa, maana yake hata wale wasiomjua Mungu amewajalia hata mataifa nao toba liletalo uzima. Matendo ya Mitume hiyo 11 mstari wa 18. Kwamba tunapokosea Mungu anatarajia twende mbele zake kwa kushuka, kwa kunyenyekea. Tunavua nafasi zetu, tunavua vyeo vyetu, tunavua kila kitu ambacho kinajiinua na kujiweka nafasi ya kwanza badala ya Mungu. Tunakiondoa, tunashuka chini, tunaomba rehema. Mungu anatusaidia. Biblia inasema toba iletayo nini? Uzima. Toba iletayo uzima. Kwa hiyo faida za uzima, ukiwa na uzima huu wa milele hautapotea, hautapotea, hautapotea. Biblia inasema sehemu fulani ya kwamba injili yetu kwa watu wasiojua wanaona ni upuuzi, ndio? Lakini sisi tunayoifahamu ni nini? Ni nguvu ya Mungu, ni nguvu ya Mungu. Kwa hiyo tunayemwamini ambaye ametupa huu uzima, tukiendelea kuishi katika kumwamini na kumtii na kutafakari maneno yake, hatutapotea njia. Japo wengine wanaweza wakatuona tunapotea, lakini sisi tunajua ya kwamba hii ndiyo nguvu yetu, hii ndiyo nguvu yetu. Kwa hiyo hatutapotea. Ule mstari wa Yohana ambao huwa tunausema mara kwa mara, Yohana 3 mstari wa 16, kwa maana jinsi hii Mungu alipenda ulimwengu hata akamtoa mwanae wa pekee, ili amwaminie asifanye nini? Asipotee. Kwa hiyo tunaomwamini Yesu tunaijua njia. Kuna wengine wanatuona kama tumechanganyikiwa hivi, kama tumetutoka hivi, lakini tunajua tunachokiamini. Kuna wengine wanaona kuingia kanisani kama ushamba fulani, fikra zao zimepofushwa. Inahitajika nuru iwaangazie. Sehemu fulani katika Biblia inasema Mungu wa dunia hii amepofusha fikra zao ili nuru isiwazukie. Ni Wakorintho ngapi? Kwa hiyo si kwamba hawataki kujua, ila kuna upinzani. Shetani anajua akijua njia huyu hatakuwa mteja wangu tena, nitakuwa nimepunguza watu katika upande wangu, na ndio maana anapambana kuharibu fikra zao, kuwafanya wasione kwamba kumjua Mungu kuna faida. Mungu wa dunia hii amepofusha fikra zao ili nuru isiwazukie. Lakini sisi tunaomjua Mungu, tunayemjua Yesu, tunaijua njia, tunajua hii njia sahihi, tunaijua njia vizuri. Yesu akiwa kamanda wetu pale mbele anatuongoza, anatuambia pita huko mwanangu, pita huko mwanangu.
Kila mtu hapa ana historia ya maisha yake, anajua Mungu alipomtoa. Kila mtu anajua Mungu alipomtoa. Kuna wengine pengine wasingekuwa hai leo, lakini Mungu amekupa uzima, anataka umtumikie, anakupa maarifa, anakupa kuijua kweli ili usije ukapotea. Na ndio maana watumishi wa Mungu wanahubiri Jumatatu, Jumanne, Jumatano ibada, sijui Alhamisi, Ijumaa, Jumapili, ili ya kwamba uijue kweli usije ukapotea. Ukifungua redio mahubiri, ukifungua TV mahubiri, ukienda kwenye simu internet mahubiri, ukienda YouTube mahubiri, ukienda kanisani mahubiri. Kwa nini? Wanataka usije ukapotea njia. Faida ya kwanza. Faida ya pili, uzima wa milele unaua ule utu wa kale, ule utu wa dhambi. Unaondoa ule utu wa dhambi, yale matamanio ya dhambi. Sio kwamba hayatakuja, yatakuja, kwa sababu huu mwili na roho siku zote zinapingana, yaani hazitakuja kukaa na kuelewana hata siku moja. Kwa hiyo vishawishi vitakuja, lakini pamoja na vishawishi kuja, yupo Roho Mtakatifu ndani yako, atakuwa anakusaidia, anakwambia fanya hiki, fanya hiki, fanya hiki. Jambo fulani linakuja mbele yako, ushawishi fulani unakuja mbele yako, Roho Mtakatifu anaachilia neno la Mungu ndani yako, lile neno linakusaidia, unavuka. Kwa hiyo huu uzima wa milele ulio ndani yetu unatusaidia, unaondoa ule utu wa kale. Warumi 6 mstari wa 11. Warumi sura ya 6 mstari wa 11.
Warumi 6:11.
Ndio. Biblia inasema, vivyo hivyo ninyi nanyi jihesabuni kuwa wafu kwa dhambi na walio hai kwa Mungu katika Kristo Yesu.
Vivyo hivyo ninyi nanyi jihesabuni kuwa wafu katika dhambi na walio hai kwa Mungu katika Kristo Yesu. Huu uzima wa milele unatufanya tuonekane kama tumekufa kwa habari ya dhambi, kama tumekufa, lakini tunakuwa wazima katika mambo yake ya kimungu. Biblia inasema pale mstari wa 11, vivyo hivyo ninyi nanyi jihesabuni kuwa wafu. Unajua ukiambiwa jihesabu kuwa wafu, yaani sio swala la kuamua eti. Yaani jihesabuni, cha msingi umeshaokoka. Jihesabu wewe kuwa ni mfu kwenye habari ya dhambi. Hapo anasema na kuwa wafu kwa dhambi na walio hai kwa Mungu katika Kristo Yesu. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Kuna mtu ananielewa? Kwa hiyo ndugu zangu, nawatia moyo. Nawatia moyo. Hii njia tuliyochagua ni njia sahihi. Sahihi kabisa. Wala mtu asije akakudanganya. Wala mtu asije akakudanganya. Wala mtu asije akakudanganya. Nimepitwa na wakati, sijui. Hapana. Tunayo njia tunayojua, tunayoelekea. Na kiongozi wetu yuko mbele yetu anatuongoza.
Biblia inasema kondoo huitambua sauti ya mchungaji wake, si ndio? Kama sio kondoo wa mchungaji anapoita hautaitambua. Ni lazima uingie kwanza zizini, halafu ukifanyika sasa kuwa mtoto wa Mungu, ukiokoka, Bwana anapozungumza na wewe unaelewa. Unapohudhuria mafundisho unajengwa kiroho, unaimarishwa kiroho. Na ndio maana Biblia inasema kwamba mpenzi, ninaomba ufanikiwe katika mambo yote ya mwilini na ya rohoni, tena zaidi ya rohoni, zaidi ya rohoni. Haleluya.